Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na entrance, jinsi mtu mzima Diamond Platnumz alivyoingia pale Mlimani City katika uzinduzi. Hapa nazungumzia uzinduzi wa video, music video za nyimbo ambazo zipo katika EP yake ya 4. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba alishafanya uzinduzi wa 4 EP ikiwa ni katika Audio Vision, ambapo alifanya party za aina tatu. Alifanya party ya siku ya uzinduzi, siku ya kwanza kabisa, lakini pia vile vile akaja akafanya tena party nyingine pale Element, and then akaja tena akafanya party nyingine kwenye boti. Sasa this time around ni kwamba hii hapa hii ni premiere ya music video zote ambazo ni premiere ya track zote ambazo zipo katika 4 mule. Tunafahamu kwamba EP ya Diamond Platnumz ya 4 bwana ina track takriban 10, na katika track hizo 10 kuna track 5 ambazo amesimama yeye mwenyewe na track 5 ambazo amefanya kolabo. Na katika kolabo hizo bwana ni kwamba kolabo mbili ni za wasanii ambao wapo katika lebo yake ya WCB, namzungumzia Mbosso pamoja na Zuchu. Na of course hata katika siku ya uzinduzi siku hii ya leo pale Mlimani City ni kwamba ameingia na msanii wake Zuchu, na kama unavyofahamu kwamba kuna hizi conspiracy ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Diamond bwana ana date na Zuchu, na tumewaona katika matukio mengi wakiwa pamoja, yani wanatoka as a couple. Na hata leo katika tukio la leo pia the same thing applies, ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameingia na Zuchu, na pia vile vile kumekuwa na mapozi fulani hivi amekuwa yakionekana, kumekuwa kuna hizi move, kuna hizi gestures ambazo wanaonyeshana. Watu wameshaanza kunoti kwamba kuna uwezekano kwamba ikawa ni kweli kwamba Diamond Platnumz bwana yuko katika penzi zito sana na bibie Zuhura Kopa ama Zuchu. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenote bwana siku ya leo katika entrance ambayo imefanyika kati ya Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba wawili hawa bwana baada ya kutokea tu pale ni kwamba mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Nadhani ndipo hapo shughuli ndo kama vile imeanza, na tumeona kuna picha ambazo zimevuja ambazo hizi bwana zilikuwepo katika Snapchat ya Zuchu ambazo tayari ameshazifuta of course, lakini tayari sisi tulishazinyaka. Na pia vile vile Diamond Platnumz mwenyewe amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima ya EP yake hiyo ya 4. Lakini pia vile vile leo bwana wanafanya ili tukio bwana limefanyika pale Mlimani City, lakini sio Mlimani City katika zile kumbi za mikutano au kumbi za burudani kama tulivyozoea. Hapana, hii bwana inafanyika ndani mule katika ukumbi ule wa Cinemax, yani ukumbi wa kuonyesha sinema filamu. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tumeona msanii wa Bongo Flava akifanya kitu kama hiki. Tumeshazoea kwamba mtu akiwa ana project yake anataka kuizindua, obviously hususan kwa wasanii wa Bongo Flava huwaga wanazindua katika ukumbi ule wa burudani pale kunakuwa na jukwaa, performance na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, yeye amefanya vitu tofauti kidogo, ameleta vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana hawaku expect. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ameenda kufanya hii issue au uzinduzi wa video zake katika ukumbi wa sinema pale Mlimani City. Na kitu ambacho labda ulikuwa hujanote ni kwamba katika uzinduzi huu ni kwamba Diamond bwana pale Mlimani City atakuwepo, leo ndo watu ambao wamehudhuria pale wataona video zote 10 kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho. Yani leo ndio video zote kumbe tayari zilishafanyiwa shooting, na yeye mwenyewe Diamond Platnumz leo aliposti akiwa yuko location, aliposti baadhi ya video ambazo ziko, yani ameposti zile behind the scene, tunaweza kusema hivyo, ya wakati anashuti huko Nigeria kulikuwa kuna milipuko ya ukweli. Kwa hiyo katika hizi video bwana, hopefully ni kwamba zitakuwepo live YouTube baadaye, kwa hiyo watu wanaweza wakazitazama na kuenjoy zaidi. Ni kwamba katika matukio ambayo leo yametrend ni kwamba Diamond amepost behind the scene Akiwa amevaa makombati ya kijeshi. Na katika behind the scene hiyo bwana, kulikuwa kuna milipuko ya hapa na pale kiasi kwamba mpaka Diamond ikabidi akimbie. Ilikuwa ni baada ya kushuta, ndipo hapo kulikuwa kuna mlipuko ukajitokeza, basi ikabidi Diamond atoke mibio. Ngoma 10 ni kama vile kuna ngoma inaitwa Melody, Somebody Fine, Mtasubiri, Sona, Loyo, Wanda, Nawaza, Oka na Fresh. Hizo ndo track ambazo zitakuwepo katika leo ndo zinaachiwa video, yani leo ndo video premiere pale Cinemax. Kwa hiyo katika ule ukumbi ambao watu waga wanaendaga kuangalia movie pale Mlimani City, ndio huo huo ukumbi ambao leo Diamond Platnumz ndio anafanya pale tukio lake, na ataonyesha hizo video zote pale pale live kabisa, na watu wote leo watakuwa ambao wamehudhuria pale watashuhudia pale kila kitu. Lakini ndio hivyo kama nilivyokuelezea, entrance ya Diamond Platnumz bwana alikuwa na mrembo Zuchu, binti ambaye ni mfanyakazi wake by the way, kama unavyofahamu ni kwamba ni mmoja kati ya wasanii wa pale WCB. So maoni ya watu baada ya kuonekana Diamond akiwa yuko na Zuchu bwana yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano Nifa amekuja ameposti hapa amesema bwana dada aliye na atulie na yeye. Kwa mtu mwingine anaitwa Remi Sangi amesema kwamba kiukweli wamependeza sana mashallah. Kuna mtu hapa anaitwa Daza Vipa amesema kwamba bwana make hapo kwanza make up hapo acha nicheke. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwani nguo huwa zina ameuliza kwamba kwani nguo huwaga zina damu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mbona kapendeza jamani. Huyu anaitwa Hashimu Aisha Hashimu underscore pacha wa ukweli underscore amesema bwana mtoe hapo, mtoe mtoe. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kama mdudu. Huyu anaitwa Momi Cute ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa invalid underscore document amesema kwamba kweli yupo kama mdoli alafu kama hajielewi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tracy Misa amesema bwana naturally beauty kutoka kwa Zuchu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana dada mwenye njano ana dada mwenye njano namsalimia. Kuna mtu hapa anaitwa Will Pekai amesema bwana okay, huyu amekuja ametukana. So all in all ni kwamba hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Nadhani umecheck hiyo entrance ya kibabe kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wawili hao leo wanaenda wako pale Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo, yani kuhakikisha kwamba video zote zinakuwa premiered leo na watu wataenjoy, watatazama kitu ambacho wamekuwa wanakisubiri kwa muda mrefu. So ni ngoma 10. Diamond katika hili bwana ameonyesha potential. Ngoma ni 10 zipo katika EP na ngoma zote 10 tayari amesha shoot video na leo video hizo anaenda kuzionyesha. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kwamba nini hasa kina happen pale, basi ndo hivyo ni kwamba Diamond anaenda kuzionyesha kwa mara ya kwanza kabisa video zake zote 10 zilizopo katika za track ambazo zipo katika EP yake hiyo ya 4 na inafanyika pale Mlimani City na entrance ndo hiyo hapo kama unavyoona. So ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.